Kiukweli sina shida ya ubora wa Juma wala Mayele. Kiukweli sina shida ya ubora wa Juma, Shaban Juma na wala Mayele kwa sababu ni wachezaji wenye uzoefu mkubwa. Bwana, hiyo ni taarifa ambayo naenda kuweza kukufahamisha kutokea nchini Kongo pale kuhusiana na wachezaji ambao wamesajiliwa na klabu ya soka ya Yanga, Shaban Juma pamoja na Fiston Mayele. Wote walikuwa wanapiga ndani ya klabu ya AS Vita pale, ndo walikuwa wakichezea hapo. Kwa hiyo idadi imeongezeka: Tuisila Kisinda, Mukoko Tonombe, Fiston Mayele, Shaban Juma. Hivi sika timu hivi kama nusu ya first 11 hivi ya AS Vita pale Yanga wameibomoa bomoa, kwa sababu hao ni wachezaji wa nne ambao wamecheza ndani ya klabu ya AS Vita. Nimechomekea tu hilo swala la kusema kwamba ni nusu ya kikosi. Nafikiri wanachokiangalia Yanga ni ubora wa wachezaji na wanachokitaka ni kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo wameona kwamba hao wakiwachukua watawasaidia kuweza kuwasogeza pale ambapo wanataka kuweza kufika, na ukizingatia mtu kama Tuisila Kisinda nimemtaja au Mukoko Tonombe ndo wachezaji ambao walisajiliwa na Yanga. Sijawahi kusikia shabiki yeyote hata kwenye taarifa zetu hapa akikomenti vibaya kwamba labda hawana viwango. Kwa hiyo ndo sajili ambazo nafikiri zilikuwa za mafanikio sana, na hizi ambazo zimefanywa ya Shaban Juma pamoja na Fiston Mayele pia huenda zinaenda kuwa sajili zenye mafanikio kwa sababu wao waliotangulia wameonyesha kile ambacho wamekifanya. Kwa kusubscribe, taarifa zetu zitakufikia kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Mimi nipo tayari kukufahamisha au kukujuza kile ambacho kipo na kile ambacho kina tokea au kita tokea. Asante kwa wafuatiliaji, na kwa sababu wengi ambao wanatufuatilia wameshakwisha kuweza ku subscribe. Usajili unaendelea kama ilivyo kawaida. Nimechomekea pale mwanzo kwamba Yanga wamechukua wachezaji wa nne sasa kutokea AS Vita na ni sawa na nusu ya kikosi. Nimetania ila sio kweli. Sasa kocha msaidizi wa kikosi cha AS Vita Bwana Raul Shungu ameibuka na kusema kuwa kitendo cha Yanga kuwanasa nyota wake wawili, mshambuliaji Fiston Mayele na beki Shaaban Juma, basi ana uhakika wapinzani wao wakiwemo Simba watapata tabu kutokana na kutambua ubora wa wachezaji hao. Yaani kwa kifupi ni kwamba amewasifu Yanga kwa usajili wa wachezaji hao ambao wameweza kuweza kufanya, na ameonyesha au amekiri kwamba Yanga wamepata watu makini, watu wazuri, watu wa kuweza kuisaidia timu hiyo. Na Shungu ameweka wazi kuhusiana na hilo mara baada ya Yanga kumalizana na nyota hao wa AS Vita kwa ajili ya msimu mpya wa ligi kuu pamoja na michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Zungumzia CAF Champions League. Yanga atashiriki wa msimu mpya ambao unaenda kuanza nafikiri mapema sana itakuwa mwezi huu kabla ya dirisha halijafungwa. Ligi kuu nafikiri itaendelea, ila CAF Champions League itaanza mwezi wa 9, maanake ni kwamba mwezi ujao. Shungu amesema kuwa kwake Mayele na Shaban Juma na wachezaji wakubwa tena wenye uzoefu wa michuano mikubwa, hivyo anaamini watakuwa na mchango wa kutosha ndani ya Yanga katika msimu ujao wa ligi na mashindano mengine ambayo timu hiyo pia ina shiriki. Na mnukuu hapa Bwana Raul Shungu, kocha msaidizi wa klabu ya AS Vita kutokea pale nchini Kongo, anasema kiukweli sina shida ya ubora Shaban Juma wala Fiston Mayele kwa sababu ni wachezaji wenye uzoefu mkubwa na michuano ya kimataifa na wana uwezo wa kucheza kwenye uwanja wote kama ilivyokuwa kwa Mukoko Tonombe na Tuisila Kisinda ambavyo wamefanikiwa katika ligi ya huko. Anasema hivyo Raul Shungu. Naamini timu pinzani watapata tabu kutokana na namna Yanga walivyoamua kuijenga timu yao, kwa sababu wanataka kuwa bora zaidi, wanataka kushinda makombe kama ilivyokuwa huko nyuma, anasema, na aina ya wachezaji wanaojaribu kuwaleta wakiwemo Mayele na Juma. Kwa hiyo anaamini kwamba kuna kitu kinaenda kuweza kutokea ndani ya Yanga kwa msimu mpya utakapokuwa umeanza. Ni Raul Shungu, kocha msaidizi wa kikosi cha AS Vita, ambapo wachezaji hao wametokea. Mtazamo wako ni upi? Unasemaje kuhusiana na hili? Andike, mimi nitapitia na kuweza kufanyia kazi, na kukumbusha pia kujiunga kwa kusubscribe.
Alichezea AC Bantu ya kule Kasai katika 80s. So ni mchezaji ambaye ana ile damu ya familia ya kimichezo, na upande mwingine anajua kufunga katika mechi kubwa, na hilo ni moja kati ya sifa zake, kama vile msimu huu ijapokuwa timu yake haikuchukua ubingwa, lakini alisaidia kufunga katika mechi kubwa kama ile ya mechi ambayo waliicheza kule Kindu dhidi ya Maniema Union ambayo imeweza timu ya pili katika ligi, na alifunga bao la ushindi. Na ukiangalia katika magoli ambayo amefunga anafanya vizuri kabisa dhidi ya timu kubwa. Na kumalizia nijulishe kwamba Florent Ibenge anasema kwamba mchezaji huyu ni mchapakazi mkubwa na matokeo ya magoli yake yote ambayo amefunga inatokana na kazi ambayo anaifanya. Na ukiangalia nafasi ambayo anatoka, namna ambavyo ameendelea, ameanza soka lake la ujana katika timu za Kasai, baadaye alifika hapa Lubumbashi akacheza kidogo, akaelekea kule Kolwezi, akakua katika timu ya Jeunesse Sportive de Kolwezi na baadaye timu za ligi ya nchini zikamchukua. So itakuwa ni mmoja kati ya mastraika ambao wanaweza kasubiriwa sana na kuisaidia Yanga. Na upande mwingine ni kwamba akihusishwa na Heritier Makambo ambaye inawezekana kuungana na Yanga, basi wanaweza kafanya duo nzuri kabisa la ushambulizi. Nikiripoti kutoka Lubumbashi, Iragi Elisha.
Haya, huyo ni Iragi Elisha, mwanahabari wa masuala ya michezo ametuelezea. Sasa nadhani kuna watu wengine wamepata picha ya Fiston ni mchezaji wa aina gani. Pengine inaweza ikawa tofauti kubwa sana ya Fiston huyu na yule ambaye Yanga wamesha mtupia virago, si ndio?
Uzuri kasema mtu ambaye anaijua ligi ya Kongo na anajua wachezaji. Yani ni kwa mfano labda Vita labda wamsajili mshambuliaji kutoka katika ligi yetu huku, alafu akakupigia wewe simu mkule, maanake wewe ligi unaishuhudia kila weekend, kwa hiyo unajua kabisa huyu ni mshambuliaji wa namna gani. Kwa hiyo
Unaniuliza kuhusu Miquissone, unafikiri nitafanyaje? Ukwambia.
yes, kwa hiyo utakavyokuwa unawaambia watakuwa wanajua okay, kwa sababu huyu anamfuatilia kila siku, tofauti na wao labda kama hawafuatilii ligi yetu, maanake Miquissone labda watakuwa wamemwangalia kwenye mechi za Champions League tu.
Yes.
Kwa hiyo lakini wewe ambaye unamuona, yes, lakini wewe ambaye unamwangalia huku kila siku ukiwa unawaambia kule wanajua okay, tunaambiwa na mtu ambaye anamfahamu.
Na hiyo mechi inawezekana kuperform. Yeah.
Kwa hiyo mimi hapa nikikaa hivi nikisema Elisha atulisha matango poli, yani nitakuwa ni mpuuzi wa mwisho, kwa sababu yule yuko kule anamwangalia, alafu tena nimbishie.
Anamwangalia kila siku. Yes.
Ni sasa mimi huku nimwambie kuhusu Chazilamfia ama nimwambie kuhusu Abdulmajid Mangalu, alafu anibishie nimwambie wewe huyu Abdulmajid unamwangalia huku unamjua.
Okay. Kwa hiyo nadhani tumeshapata picha halisi kwamba Fiston ni mchezaji wa namna gani, lakini vile vile mwanahabari mwenzetu huyu amesema ni muda sasa wa mashabiki wa Young Africans kuwa na subira na kumpa nafasi acheze, kumpa muda acheze, kwa sababu wasitarajie tu akaingia katika mechi ya kwanza.